Nakalongela nike kulangalika, nakalongela kumatogolo kulangalika, nakalongela nike kulangalika, nakalongela kumatogolo kulangalika, nakalongela nike kulangalika.
Trend kwenye mitandao ya kijamii. I say, hivi karibuni kumekuwa na tukio ambalo limewashangaza wengi, tukio ambalo mwanadada alibadilika kuwa kuku. Na leo tupo kwa mganga. Lengo kubwa ni kujua update na kitu gani ambacho kinaendelea. Tumepata taarifa kwamba ambaye amebadilishwa kuku aliletwa kwa mganga na hatujajua chochote kitu gani kinaendelea. Tutakwenda kujua ni vitu gani ambavyo mganga amevifanya, lakini vile vile ni vitu gani ameviona mganga. Kwanza kabisa kabla tujaendelea kukupa hizi information, tukushukuru wewe ambaye tayari umesubscribe channel hii na kuisha update na info zote ambazo zinatrend kwenye mitandao. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali chini ya video hii kuna alama nyekundu tu iliyoandikwa subscribe, ni kuombe na kusi uibonyeze. Utaona na alama kengele utaibonyeza pia, lakini usiache kudondosha comment kama moja ya maoni yako kwenye jambo kama hili. Bwana mganga, heshima yako.
Heshima yangu safi kabisa. Habari yako?
Safi, tunashukuru kwa kutupa ridhaa kuweza kuhojiana na sisi, kutupatia huu muda. Lengo kubwa ni kuja kwako ni kujua tukio ambalo inasemekana kwamba binti aliyegeuzwa kuku ameletwa kwako. Hivi ni kweli?
Ni kweli kabisa, binti aliyogeuzwa kuku wamemleta kwangu. Unajua watu wanahitaji utajiri, wanahitaji kufanikiwa kwa haraka. Ndio maana yule binti ameletwa kwangu na mimi nimemtengenezea dawa, na angechelewa, ina maana yule binti alikuwa anafariki kwa sababu asingeweza kula chakula cha kuku, wala asingeweza kula mahindi, asingeweza kula kitu chochote. Alikuwa anafariki hapa duniani.
Okay mganga, tutapata hata kidogo elimu kuhusiana na mambo ya utajiri, lakini kikubwa zaidi tujue hali yake na ilikuwaje huyo binti kwanza mpaka akabadilishwa kuwa kuku kimaajabu, kimazingira. Hivi hili swala inakuwaje mpaka mtu anaweza kubadilishwa kuwa kuku na katika mazingira gani, na huyo mtu ambaye anafanya hivyo dhamira lake linakuwa ni nini hasa?
Dhamira yake ni moja kwa moja, lengo la kumbadilisha kuwa kuku. Kitu kikubwa, watu wanataka utajiri, watu wanataka kufanikiwa haraka, na lengo lake ili yule jamaa apate wateja, apate pesa, ili aweze kufanikiwa katika mambo yake. Kwa hiyo alimbadilisha yule binti kuku ili aweze kufanikiwa katika maisha yake, lakini ndugu zake waliwahi, walimleta hapa. Mimi nilimpa dawa, nilivyompa dawa akanywa, na kabla sijampa dawa majini yangu yaliniambia ana siku 3 mbeleni za kufariki, kwa sababu asingeweza kula mahindi, asingeweza kufanya chochote. Kwa hiyo mimi nilivyompa dawa kidogo, naona saizi anaendelea vizuri kabisa kama wanavyomuona. Lakini wastani duniani watu wana roho mbaya sana. Duniani usione watu wanatembea hivyo. Kila mmoja anavyotembea anafikiria vitu viwili tofauti. Ndio maana nakwambia usione unacheka na mtu au ukajua kwamba anakufurahia, hakufurahii. Na yule anayecheka sana na kuchekechekea ukahisi kwamba tuko naye pamoja, anaweza kawa ni ndugu yangu au rafiki yangu. Hakuna kitu kama hicho. Sio kila anayecheka na furaha, hapana. Sio kila anayecheka na furaha. Ni kitu ambacho hakipo hapa duniani. Watu wana roho mbaya sana.
Okay, sawa mganga. Ina maana huyo binti sasa hivi amerudishwa katika hali yake, ina maana amekuwa binadamu wa kawaida.
Saizi amerudishwa katika hali yake, na saizi ni amekuwa binadamu wa kawaida kabisa. Yaani kama kawaida tu, anaweza tu akatongozwa, anaweza akapata wanaume kwa sababu amerudi kwenye hali yake pia.
Kwenye jamii hili tukio japo kuwa limeshangaza kidogo, tumejaribu hata na sisi vipi tunaweza tukamuona labda.
Mnaweza tu mkamtafuta, mkamuona jinsi alivyokuwa, yuko vizuri. Mnaweza kumtafuta mkaona tena hajageuka tena kuku, yani tayari nimeshambadilisha, amekuwa yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo inawezekana kabisa hicho kitendo kiliishangaza sana jamii na kimeishangaza dunia. Mwanamke binti mzuri kama yule anabadilishwa kuwa kuku. Watu wana roho mbaya sana. Watu wana roho mbaya sana. Kwa hiyo hata nyinyi ndugu waandishi mnaweza mkamtafuta pia mkamuona.
Lakini nasema watu vitendo kama hivyo hivi vife kabisa jamani, tusiwe na roho mbaya, tupendane. Sisi ni binadamu, tupendane.
Watu huwa wanasema kwamba watu ambao wanatengeneza hayo mambo ni nyie wenyewe waganga. Sasa inakuwaje unakuwa kama labda unaharibu mtego wa mwenzio? Kwa mfano labda alikuja kwako kuomba utajiri, vitu kama hivyo, lakini imetokea sasa wewe umeharibu labda hiyo. Hivi inakuweje katika vita labda kama nyie waganga mnafanyia hivyo tena afu mnakuja kurekebisha wenyewe?
Mimi nina hofu na Mungu kwamba huyo mtu angefika kwangu ili tumbadilishe huyo binti awe kuku, mimi singekubali kabisa, kwa sababu majini yangu hayaruhusu. Watu wengi wanajua majini yana tabia mbaya, majini yana tabia mbaya. Mimi nina majini matatu: jini Maimuna, jini Makata na jini Habibu. Hawana wana tabia nzuri tu, ila tu mimi natakiwa nipate masharti ambayo jini Makata anasema, na nisipofuata masharti mimi nitafariki, nitakufa. Kwa hiyo sasa singekubaliana hicho kitu, binti kubadilika kuwa kuku. Mimi wangefika kwangu singekubali kabisa, ningewakatalia kabisa, kwa sababu sina muda huo mimi, na pia majini yangu hayataki kuwageuza watu hivyo. Hawataki watu wageuke sima ng'ombe, sima kuku, manini, mangedere. Majini yangu mimi hayana tabia hiyo. Watu wengi wenye majini ni wastaarabu sana, kama ninavyokuambia ndugu mwandishi wa habari, watu wengi wenye majini duniani ni wastaarabu, ila wachawi sio wastaarabu kabisa. Wachawi wanaweza kuharibia maisha yako, wanaweza kukupotezea mwelekeo wako, wanaweza kukupotezea kila kitu. Yaani mchawi anafurahi wewe unavyohangaika unateseka. Mchawi huwa anafurahi sana.
Ina maana hilo tukio aliyehusika sana ni mchawi au ni mganga kama wewe alihusika kumpatia mtu akafanya vitu kama hivyo?
Huyo sio mganga, ila kwa sababu anatumia uchawi, watu wengi wana imani yeye ni mganga. Lakini huyo sio mganga, huyu ni mchawi tu. Unajua uchawi ukiwa unazijua dawa nyingi sana, unaweza ukaubadilisha kuwa uganga, lakini hana majini yule. Yule ana uchawi tu, ana hizi ndondocha, ana hivyo vitu ambavyo vinakaa kwenye kona. Kwa hiyo huyo ni mchawi wala sio mganga, sio mganga. Mganga hana tabia hiyo.
Ukizungumzia labda mambo ya utajiri, mara nyingi sana yanapelekea hivi vitu, utajiri pamoja na biashara na mazingira fulani yanapelekea vitu kama hivi. Sasa vipi kwa upande wako, ulizungumza kwamba una aina tatu za majini. Yanafanya kazi aina moja au ni kazi tofauti tofauti?
Ni kazi tofauti tofauti. Pia mwenye majini hawezi kufa na hawezi kufa kwa kulogwa. Mwenye majini anaweza kufa Mungu mwenyewe akiamua. Kwa hiyo kuna kazi mbili tofauti. Mimi hata napotembea huwa najua kabisa kwamba njia hii sio nzuri kwangu kutembea, huwa wananipangia njia ya kutembea. Pia nikiwa hata kwenye biashara huwa najua huyu mtu biashara hii amelogwa na mtu fulani, huwa najua. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba wewe biashara yako haiendi umelogwa na mtu fulani, siwezi kusema kitu kama hicho. Kwa hiyo nawaambia watu wenye majini ni watu wa taratibu, ni watu ambao wanamjua Mungu pia, kwa sababu majini yametoka mbinguni. Watu wengi hawajui tu, majini hayajatoka hapa duniani, majini yote yametoka mbinguni. Kwa hiyo watu wakae na kujua majini haya hayana ubabaishaji, hayana kitu chochote, ila majini yanamheshimu sana Mungu. Pia majini yana huruma na mtu.
Kwa mfano labda majini ya kwako wewe, labda kuna upande wa mtu kuhitaji fedha, vipi ana uwezo wa kutoa?
Mtu huhitaji pesa, mtu akija kwangu mimi majini yangu ataniambia kama ni mvivu, jini litakwambia kafanye kazi, acha, hatuwezi kutoa dawa, kafanye kazi upambane upate pesa. Lakini wewe ni mvivu, unakuja kwangu mganga, unataka upate dawa ya pesa ili upate pesa. Hamna, jini langu mimi nakutoa baruti, jini langu mimi nakukimbiza. Haki anaye nawaambia vijana tujitahidi kufanya kazi, hamna pesa za bure. Mimi siwezi nikatoa tu pesa, haufanyi kazi alafu unataka dawa ili upate pesa. Hiyo sheria haipo, hiyo haipo.
Kwa mfano kumekuwa na masharti labda mengi mengi ya sitofahamu, lakini asilimia kubwa watu wengi wanaogopa kuja kwa waganga kwa sababu ya masharti magumu magumu. Hii inakuweje? Kwa sababu gani nyinyi waganga mnatoa masharti magumu?
Au sio waganga, au ni wachawi kama nilivyokuambia. Majini yangu mimi hawezi kutoa masheti magumu. Dawa nitakwambia unywe siku 7 na hakuna masheti mengine yote. Ukimaliza siku 7 utaona mafanikio yako, na usipomaliza siku 7 mafanikio huwezi kuyaona.
Kwa hiyo au wenye masharti makubwa ni waongo, ni wadanganyifu, wanapenda tu kuchukua hela za watu. Lakini mganga kama mganga mwenyewe kabisa mwenye majini huwa hapendi pesa, huwa hapendi pesa. Atafanya kazi yako, akimaliza kazi yako ukifanikiwa utarudi kwa mganga.
Mara kalale makaburini,
Au ni wauni tu waunga. Ukalale makaburini kufanya nini bwana? Umeacha kitanda chako. Au sio waganga, au ni wauni waunga. Ndio maana nasema sisi wenye majini hatuwezi kufanya ujinga huo. Sisi wenye majini Maimuna na jini Makata hatuwezi kufanya upumbavu huo. Kwa hiyo mganga ukiona anakuambia ukalale makaburini, huyo sio mganga, huyu ni muuni wa unga, huyo ni mchawi, anakupa masharti magumu, lakini hawezi kufanikiwa pia. Unaweza kulala makaburini usifanikiwe. Huu ni uongo tu, huu ni uongo tu.
wanaosema ulale labda na mamako mzazi analala na mamake, inakuwaje?
Hakuna majini yangu mimi huwa hayasemi hivyo. Huyo mganga anajua kabisa kwamba huyu hawezi kulala na mamake mzazi, na mamake mzazi akienda atamkatalia. Kwa hiyo ile dawa amempa dawa ya uongo, ile dawa ni ya uongo. Mimi majini yangu huwa hayasemi hivyo. Majini mataratibu, lazima tufike muda tuheshimu majini yetu. Lazima ifike muda tuheshimu majini yetu.
Kwa hiyo mganga, maswala kama haya yanavyojitokeza, kwa mfano labda kwenye jamii yetu, kitu cha kwanza ili uweze kuepukana nayo, kwa mfano labda kurogwa, kuingiliwa usiku, namna gani naweza kuzuia peke yangu bila wewe mganga?
Kitu cha kwanza, mimi kama mtu mwenye majini nakupa tu siri wewe mtangazaji, najua watu wengine hawatasikia. Usiku unapolala ukiona kuna dalili hizo, ujue kuna wachawi wamekufata. Na kama wachawi wamekufata, kinachotakiwa sasa usiku wewe chuma, tafuta ule mti wa viazi, ule mti wake wa viazi, viazi vitamu, uweke ndani. Mchawi hawezi kukanyaga tena, hawezi kukanyaga hata siku moja.
Hilo mti au mzizi?
Lile mzizi wake sio mzizi, kwa sababu mzizi uko chini. Ule mti wake ule unaoteotea majani ule mti wa viazi vitamu, ukiona unasumbuliwa na wachawi, tumia ule, uchemshe, kunywa, alafu hauwezi kusumbuliwa na mchawi aina yoyote. Kwamba hiyo hatuuzi, hiyo tunatoa tu, kuna watu tunawasaidia tu. Ndio maana unakuta mganga hawezi kuwa tajiri, kwa sababu mganga huwa hapendi hela. Wale waganga wote ni matajiri, wanapenda hela. Ndio maana unaona wanatajirika, watu hawaponi, hawafanyi kitu chochote. Kwa mfano mtu anakuja anataka dawa ya mke wake awe anapata mtoto. Umeona eh? Kwa hiyo anakuja, ukimpa ile dawa masheti hawayafati, lakini kuna dawa zingine. Mimi kama unavyoona, mimi ni mganga maskini kiukweli. Ni mganga maskini, na mtu yote akifika kwangu ndamtibu na sitaki hela yake. Mimi hela haiwezi kunipeleka mbinguni. Na hela pia mimi haiwezi kutafsiri maisha yangu. Hela haiwezi kutafsiri maisha yangu. Ila hela inaweza kukufanya uwe na maisha mazuri, ukawa na nyumba, ukawa na gari nzuri, lakini hela kivyovyote duniani haiwezi kutafsiri maisha yako. Hela haina uwezo kununua usingizi. Hela haina uwezo wewe usife. Haiwezi kufanya hela wewe usife. Kwa hiyo hela haitafsiri maisha yako. Ndio maana mimi mganga huwa sipendi hela siku zote.
Tuzungumzie wachawi. Ni watu ambao wamekuwa gumzo sana kwenye jamii, wachawi kuwaingilia watu kwenye nyumba zao. Hivi ni namna gani naweza nikamzuia mchawi?
Mchawi unamziwia. Wewe cha kufanya, chukua ule mti kama nilivyokuambia, mti wa viazi vitamu uweke kwenye kona, hawezi kukufuata tena. Alafu pia watu wanaweza weni, kabla hujalala mwambie Mungu, hii mimi nalala, kabidhi maisha yako kwa Mungu. Mbona watu hawataki kukabidhi maisha yao kwa Mungu? Watu wengi wanapenda kwenda kwa waganga, waganga wengi ni wauni. Kwa hiyo kabidhi maisha yako kwa Mungu, alafu pia ukiona bado inashindikana njoo kwangu, kwa sababu haya majini mimi nimetoka naye mbinguni, na haya majini mimi nimezaliwa naye. Kwa hiyo majini ni mpango wa Mungu, ukija kwangu mimi nitakusapoti.
Kumekuwa na mifumo mbalimbali ya biashara, ufanyaji biashara mijini, kila mtu akiwa na imani yake. Kuna wengine wanasema riziki mafungu saba, lakini wengine wanaamini kwamba bila kwa mganga huwezi kufanya biashara mjini, na wengi wamekuwa wakiendelea kufanya biashara mjini tunawaona, lakini kuna wengine wanafungua leo, kesho kutwa biashara imekufa. Hiyo itakaaje mganga?
Alafu watu wanashindwa kujua kitu kimoja. Hizi biashara, kuna mwingine anafungua duka leo. Akishafungua duka leo, hizi biashara unaona watu wanafanikiwa. Watu wengi ni wezi sana. Yaani wafanyabiashara wengi ni wezi. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi ni wezi, ndio maana unakuta wengine wanafanikiwa, wengine hawafanikiwi. Wewe unapita kihalali. Unayepita kihalali kufanikiwa hauwezi kufanikiwa leo wala kesho. Ila kitu kikubwa, wafanyabiashara wakubwa moja kwa moja ni wezi. Si kwamba ameenda kwa waganga, sio amefanyia hivi. Huu ni uongo tu na unafiki. Huu ni uongo na unafiki. Watu wanaiba vitu, wanajaza kwenye duka, ndio maana wanakuwa matajiri.
Wanaiba katika mfumo gani? Na tukiona wenyewe ndio wanakuwa wanasonga mbele kila siku.
Yaani hawa mimi niwape tu siri, hawa wafanyabiashara wakubwa wanakuwa na wezi wao, wanaiba makontena wanayaleta huko ndani. Kwa hiyo makontena matano wanayanunua, makontena matatu au yameibwa, watu wanampelekea tu mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wanatajirika. Kwa hiyo siri kubwa kubwa hapa ni kumwomba Mungu ili ufanikiwe katika biashara zako, ni kumwomba Mungu ili ufanikiwe katika mambo yako, ni kumwomba Mungu ili duka lako lipande. Kwa hiyo wachawi hao na wao wana uwezo wa kuvuta hela, lakini wachawi hawana uwezo kusababisha wewe usifanikiwe, ila wana uwezo wa kukusababisha wewe usifanikiwe ndani ya muda mchache, lakini Mungu akiachilia baraka zake, mchawi sio lolote. Mchawi sio lolote.
Tuzungumzie hapo hapo ulipogusia kuhusu chuma ulete. Imekuwa ni gumzo, baadhi ya watu wafanyabiashara katika sehemu mbalimbali wakiwa wanaomba chenji, imekuwa wanatiliana mashaka, yani hofu kubwa kwenye biashara imekuwa hivyo, yani kuogopa noti. Mtu anakuletea pesa hasa shilingi 10,000, kuogopa kwamba huenda ukimkabidhi anavuta, huenda hivi ukiomba chenji anavuta, anaambiwa hela zote zitatoka kwako. Mganga, tupe elimu kuhusiana, vijana wako tujifunze, tuelewe kuhusiana na chuma nani, kuvuta hela, na maana ni chuma ulete.
Yaani ni kitu ambacho hawajui kitu kimoja. Unajua hawa wachawi ni washamba sana. Kwa sababu mchawi anaweza kavuta hela lakini asiwezi kuzitumia zile hela. Yeye furaha yake kuziona tu. Hawezi kutumia zile hela alizozivuta. Yaani mchawi ni mjinga, ni mtu mmoja mpumbavu sana. Kwa hiyo anavuta hela kwenye maduka ya watu, alafu kwenye duka lile hela zinapungua, chuma ulete kazivuta, yuko nazo tu kaziweka ndani. Kwa hiyo hawezi kununua gari, hawezi kununua nyumba. Ndio maana unakuta mchawi ni maskini. Hakuna mchawi tajiri. Hakuna. Tembea dunia nzima hii, hakuna mchawi tajiri. Mimi nimekaa South Africa, kuna wachawi kule, lakini sijawahi kuona mchawi tajiri. Hakuna kitu kama hicho.
Ina maana kama ana uwezo wa kuzivuta hizo pesa, si ndio? Na hawezi kuzitumia. Ko ni namna gani mimi niweze kumzuia asiweze kuzivuta? Yani kiasi kwamba nitumie mbinu gani au kuna dawa ambazo mpaka kwako zinaweza kuzuia hilo swala?
Wewe ili kutumia unaichukua hela, unachukua zile 10,000 zile kama 10,000 unaikata pembeni, unaikata pembeni, unaiweka juu 10,000, afu unaiweka tena chini yake, afu zile ambazo hujakata zinakuwa katikati. Mchawi hawezi kuvuta, hana muda huo wa kuvuta.
Sasa tuzungumzie nani zile ambazo labda nakuwa nafanya biashara, umenielewa mganga? Na mteja anakuja naweka kwenye kiboksi nini sehemu fulani zinajaa. Sasa muda wa kukatakata huo nitazuia vipi?
Wewe cha kufanya sasa, kama utaona hii biashara ni ngumu, kuwa na imani. Kila siku funga, muombe Mungu wako. Mchawi zile hela atashindwa kuzivuta, na pia akishindwa kuzivuta yeye moja kwa moja anaweza kafariki duniani. Wewe muombe tu Mungu wako. Siwezi kukwambia uje kwangu. Mimi mwenyewe ni mtu wa Mungu, nimetumwa na Mungu, nimeletwa na Mungu hapa duniani na majini haya nimepewa na Mungu. Kwa hiyo mimi nakupa vitu ambavyo viko mbinguni ili usipate dhambi baadaye.
Okay mganga, nikushukuru tu kwa muda wako. Kama tutakuwa na swala lolote, basi tutakuja tena kukuuliza kulingana na mambo ambayo yatakuwepo.
Sasa mimi naomba tu niimbe wimbo mmoja. Nakalongela nike kulangalika, nakalongela kumatogolo kulangalika, nakalongela nike kulangalika, nakalongela kumatogolo kulangalika, nakalongela nike kulangalika, nakalongela kumatogolo kulangalika, nakalongela nike kulangalika, nakalongela kumatogolo kulangalika. Nashukuru sana, shukuru sana.
Jitambulishe mganga, unaitwa nani?
Mimi naitwa Erasto Kilooko. Kwenye mitandao mimi ni mganga wa kidigitali. Kwenye mitandao natumia jina la Mtoto wa Berita. Mtoto wa Berita ukinitafuta unanipata kule.
Okay, asante mganga, nikushukuru kwa muda wako. Seme kwa wakati mwingine.